Naitwa Madam Ruti, Mchungaji Ruti Mwamfupe. Leo ninayo furaha sana na ninazo shukrani nyingi mbele za Mungu kwa yale Mungu ametenda kwenye maisha yangu. Leo nimeweza kutunukiwa shahada, yani degree ya sheria. Kwa hiyo I'm a new lawyer in town. Ninamshukuru Mungu sana, haikuwa rahisi, lakini hakika ni mkono wa Mungu. Nimemwona Mungu kwa viwango vikubwa. Nimeona Mungu akinisaidia. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana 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 na nina furaha sana. Na ndio maana nikasema badala ya kwenda kwenye party yoyote na nini, basi niandae tamasha la kumsifu na kumwabudu Mungu, ili mimi ninapomsifu Mungu kwa kumshukuru, mwingine naye anapata nafasi ya kumsifu Mungu na kumwabudu akimshukuru kwa mema ambayo ameyatenda kwenye maisha yake. Najua Mungu ni mwema sana maishani mwetu. Kila mtu anayeishi mwenye pumzi anao ushuhuda. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana sana.
Asante. Naamini watu wengi walikuwa hawafahamu hichi kitu ambacho tumeenda kukiona leo, na naamini ilikuwa ni surprise kwa watu wengi sana. Labda tuanzie hapa, wazo labda la kwenda darasani kuanza kusoma sheria lilianzia wapi?
Yaani kwa kweli hata sijui, naweza nikasema tu ni Mungu. Naweza nikasema tu ni Mungu kwa sababu kwanza nilikuwa napenda kuwa mwanasheria. Unajua babangu mimi alikuwa hakimu miaka ile. Kwa hiyo naona labda ni ile spirit pia, lakini nilikuwa napenda sana sheria. Unajua mimi napenda sana haki. Yaani nikiona haki ya mtu inachukuliwa au mtu atendewi haki huwa naumia sana. Kwa hiyo nikaona ngoja nikasome sheria. Naona nikisoma sheria naweza nikawasaidia watu wengi. Ndio.
Na watu wengi ni kama wamechukulia kwa tofauti. Kwani Madam Ruth bwana hakutuambia lelele kwamba amesomea? Ilifanyika kimya kimya. Kitu gani ambacho kilifanya labda Madam Ruth afanye kimya kimya? Watu wengi wanaamini kwamba hawalikuwa hawafahamu kitu hicho.
Yaani wakati mwingine maono unahatamia. Unahatamia. Unajua yani unapo mara nyingi Mungu anapokutendea mema au Mungu anapokubariki au anapokufanikisha, yani utapata marafiki wengi, lakini utapata pia maadui wengi. Na wakati mwingine hata wale walikuwa marafiki wanageuka kuwa maadui. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine vitu vingine huwa tunafanya tu kimya kimya mpaka kikimachua ndo unalipuka kwa shangwe. Na hii watu wengi sana hawakujua. Wengi walikuwa wanajua labda nasoma mambo ya naendelea na mambo ya uchungaji, ya kihuduma. Hata nilipokuwa nahojiwa na redio hapa juzi, wakasema itakuwa ni mambo haya yanayohusiana na huduma. Lakini imekuwa surprise kwa watu wengi.
Na Madora TV bwana, tuchukue nafasi hii kwanza kukupongeza, lakini pia tungependa ushare na sisi hali ilikuwaje? Tunajua ni pastor, ni mama wa familia, ni mtu pia ni mwanafunzi ukawa, hali ilikuwaje darasani, kutenga muda darasani, utumishi na vitu vingine labda?
Yaani haikuwa rahisi, na masomo ya sheria sikwambie mtu ni magumu. Na nimesoma kwenye chuo kikuu cha Tumaini, chuo ambacho ukienda pale huwa umejipanga kwamba unaenda kusoma. Kwa hiyo ni chuo ambacho kinazingatia maadili na ni chuo ambacho yani malecturer pale wanakufundisha. Kwa hiyo pia wanataka usome, yani ili ufanikiwe unatakiwa usome. Kwa hiyo haikuwa rahisi, lakini ni neema ya Mungu na ninamshukuru Mungu sana. Watu wengi wananiuliza uliwezaje? Ni neema ya Mungu. Mungu ndo anapanga mida, ana balance kila kitu. Na nilikuwa nasoma na hakuna mahali ambako kuliteketea. Huduma nilikuwa nafanya, na nikiwa mama pia nilikuwa nahudumia watoto wangu na pia nahudumia mume na mambo mengine tu nilikuwa nafanya. Yaani Mungu alikuwa ananipangia muda kwa kila mahali nitakuwepo kwa muda ule unaostahili.
Na tumeona walimu ambao wamekufundisha mahali hapo wamekuja kufurahi na wewe, tumesherehekea pamoja. Unaweza kutuambia kwa uchache walimu ambao wamemfundisha Madam Ruth mchungaji walikuwa ni walimu wa namna gani, ni kwa uchache?
Walimu ambao wamenifundisha mimi kwanza ni walimu ambao wanafundisha. Yaani chuo kikuu cha Tumaini wanafundisha. Yaani wanakufundisha hasa. Ni walimu ambao Ni walimu na wakati huo huo ni kama ni wazazi. Kwa hiyo wanakufundisha lakini pia wanakuelekeza. Yaani unaweza ukaenda pale ukijua naenda kusoma kitu fulani, lakini ukatoka na kitu kingine ambacho yani hukuwa umepanga kwamba hiki ninaenda kukisoma, ukakutana nacho tu hapo hapo kwenye zile movement za kawaida. Kwa hiyo ni walimu ambao yani kwa kweli wenye bidii sana, na ni walimu wanaotaka watu wasome kwa bidii. Yani ni walimu ambao wanataka ukimaliza chuo kikuu cha Tumaini, hata ukienda ukiajiriwa huko, watu wajue kwamba huyu katoka chuo cha Tumaini, kwa maana ya kwamba yani unakifanyia kazi kile ulichokisoma.
Sasa tumeona pale Pastor Debora Ntepa anasema kwamba hatua inayofuata sasa twende Ulaya, Ulaya kitu kama hicho. Tutaka kusikia kutoka kwa Madam Ruth baada ya kuongea kwamba twende Ulaya. Madam Ruth, unasema nini hapo?
Sasa mimi nimepokea, unajua Debora Ntepa, mchungaji Debora Ntepa ni mtumishi wa Mungu, naheshimu mafuta yake. Akisema huwa nadaka. Kwa lile alilosema kwamba PhD itabidi ukachukue Ulaya, mimi nimedaka na ninaamini kwa neema ya Mungu itakuwa.
Na mimi Madam Ruth umeanza na wengine watafuata. Wito wako kwa yule ambaye anatamani siku moja naye aweze kufika nafasi ambayo yuko Madam Ruth sasa hivi.
Mimi ningependa kuambia watu wasikate tamaa. Kama Pastor Debora Ntepa alivyosema ya kwamba hapo ulipo sio mwisho. Usikate tamaa. Hata mimi ungekutana na mimi miaka michache iliyopita, yani nilikuwa tu mtu wa kawaida tu ambaye yani darasa la 7 tena ambaye yani failure. Lakini leo umeshuhudia mwenyewe, walimu wanakwambia nimefaulu kwa viwango vya juu. Na leo mimi ni mwanasheria. Kwa hiyo usikate tamaa, usivunjike moyo. Kama unaishi maisha hayajaisha.
Kwa tunakaribisha wale wote wenye matatizo ya wapendwa wale, sheria iko hapa sasa hivi.
Kwa msaada wa kisheria ninawakaribisha.
Chochote Amina, chochote kile ambacho ungetamani kumalizia?
Karibuni sana. Ningependa kuwatia moyo wasikate tamaa. Kuna mtu anaweza kawa mahali fulani akafikiria maisha yake yameishia hapo. Lakini kama mtu anaishi, maisha bado yanaendelea. Kwa hiyo watu wasikate tamaa, wasonge mbele, Mungu yupo kutufanikisha.
Na tunakupongeza sana na tukutakie kila laheri.
Asante, asante.
Majina naitwa Dr. Rema Kaunda, ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Tumaini, ni mwalimu wa Madam Ruth. Madam Ruth ni mwanafunzi wangu, lakini pia ni dada yangu. Ni mtu ambaye tumekuwa tumeshikiana kwa mambo mengi. Ni mwanafunzi wa kipekee kwangu kwa kweli, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na jitihada nyingi, ni mtu ambaye alikuwa ana nia, ana malengo kabisa ya kuweza kupata digrii yake ya kwanza ya sheria. Kwa hiyo kwa siku ya leo namshukuru sana Mungu kwa ajili yake. Ni mtu ambaye alikuwa na chachu, akipata changamoto anakuja, "Madam nisaidie, napata wapi hiki kitu," namuelekeza vitabu. Ni mtu alikuwa akosi darasani, ni mtu ambaye akiwa na kazi anaifanya ile ipasavyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa matokeo aliyoyapata, namshukuru Mungu kwa ajili ya digrii yake aliyopata, na ninaamini atafika mbali. Kwa sababu kama sasa hivi kajisajili pia ni mwanafunzi wetu wa masters na masters ya sheria pale ya ADR, Alternative Dispute Resolution, yuko pale anaendelea na masomo yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana nia iliyo nzuri. Kwa hiyo mimi namwombea kwa Mungu, Mungu azidi kumsaidia. Huyu Mungu aliyetenda kwa hii digrii yake ya kwanza azidi kumtendea zaidi zaidi na afike mbali, atimize malengo yake. Kwa hiyo mimi yangu ni hayo tu. Nina furaha kubwa sana.
Na hapo hapo mwalimu, ukipewa dakika chache mzungumzie Pastor Madam Ruth. Alikuwa ni mwanafunzi wako, ni mtu wa namna gani labda?
Pastor Ruth ni mtu ambaye ni mnyenyekevu sana. Ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, anaelekezaka, anajishusha, na ni mtu ambaye anakuwa na chachu ya kujua vitu. Hata kama akipata changamoto anakuona, alikuwa hana dharau. Yaani alikuwa aonyeshi kwanza, ukimfuata anakuambia nitakuombea mwalimu wangu. Kwa hiyo ndio maana nikasema mimi yani nilikuwa simuiti kama pastor, ni dada yangu. Yaani ni dada yangu katika Kristo. Ni mtu ambaye mwenye hofu ya Mungu. Na Mungu kwa hakika ameonekana kwenye maisha yake.
Na ulikuwa unampiga neno darasani na unampiga neno darasani na mnampa neno then anaingia darasani Madam Ruth.
Yes. Yaani kama kawaida, yani ni mtu ambaye kwanza anaweza kusema madam nikuombee. Mnaomba pamoja. Nikifika darasani ni mwalimu. Shule kitabu kinaendelea. Tukitoka nje mambo mengine ya kijamii, tuwe katika mambo ya Mungu, Anakupiga mambo ya Mungu. Kwa mimi nilikuwa nampa mambo ya shule, yeye ananipa mambo ya Mungu. Kwa hiyo ni zaidi ya rafiki kwangu.
Na tunaona mwalimu kati ya walimu ambao wamekabidhiwa zawadi na wewe ni mmoja wapo. Hebu tupatie siri kidogo bwana ya zawadi hii. Kwa nini pata ikaamua sasa kuchagua wewe na kukupatia zawadi hii ambayo tunaiona umeshikilia mkononi mwako?
Kama nilivyoongea awali, mimi Daruthi ukiacha kama ni mwalimu wake, ni mtu ambaye nilikuwa naye karibu. Akipata changamoto alikuwa ananifuata, akiwa na shida yote ananifuata. Nadhani naye akiona si vyema nimpe. Najua kuna vitu vizuri msijafungua.
Na hujafungua bado?
Najua kuna vitu vinono viko vizuri. Kwa hiyo namshukuru pia kwa hii zawadi. Nadhani ni zawadi ambayo imetoka rohoni mwake. Na mimi nimefurahia kwa sababu ya ule ambao tulivyokuwa naye. Ni mwanafunzi wangu alikuwa ambaye ana jitihada, ananiulizia. Ni kama mimi mwalimu nikiona mwanafunzi wangu amefikia yale malengo, nimefurahi kwa sababu ni mtu ambaye amefaulu vizuri na raha, na ndio maana leo nimekuja kumuunga tu kidogo then niende kwenye mambo mengine. Nina furaha kwa ajili yake.
Na nashukuru sana mwalimu kwa muda wako. Chochote kile ambacho ungeweza kumalizia?
Cha kumalizia niseme kwamba Madam Ruth ameleta chachu kwa watu wengine. Ukiacha kwamba ni pastor, ukiacha kwamba ni mke, ukiacha kwamba ni mama, ukiacha kwamba ni dada, lakini ni mtoto pia na yeye ana wazazi. Ni mtu mwenye jitihada, ameleta chachu kwa watu wengine, kwa vijana. Sasa kuna vijana ni wadogo lakini hawafikii malengo ya shule. Lakini tunaye ni pastor huyu, ni mtu mwenye familia, lakini akasema chachu yangu nilikuwa na degree ya sheria, akaweza kuipata. Kwa hiyo yani hii ni changamoto kwa watu wengine, wakapate kujifunza kutoka kwake. Na wale ambao wako wanaendelea na masomo ni wadogo waone kama yule mtu mzima amefikia haya malengo, yeye ni nani? Kwa hiyo kumwangalia Kristo kama yeye alivyomwangalia Kristo. Kristo alikuwa maisha yake na yeye amemtendea.
Na darasani hakuwa msumbufu naamini.
Kwanza alikuwa kosi darasani. Ni mtu na alikuwa anakaa mbele. Anakaa mbele. Kuonyesha kwamba nia yake mbele. Umkute Madam Ruth amekaa nyuma hata siku moja.
Mwalimu huyo wa Pastor Madam Ruth, langu jina ni Kisabela na nyuma ya kamera amesimama Director Ami. Na hii ni Madora TV, usisahau ku like, comment pia ku subscribe. Bye bye.